Taarifa kutoka huko mkoani Kilimanjaro zinasema kwamba mifugo ya haribu EKARI zaidi ya 1800 za nafaka. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba kutoka huko mjini Kilimanjaro, watu 9 wamejeruhiwa wilayani Siha katika vurugu kati ya wakulima na wafugaji mara baada ya wafugaji kudaiwa kuingiza mifugo katika mashamba ya watu wakati wa usiku na kuwajeruhi kwa kuwakatakata mapanga wakulima wakati wa kuzuia mifugo hiyo kutoingia kwenye mashamba yao. Aidha, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Stephen Kagaigai amelaani tukio hilo na ameagiza kukamatwa ng'ombe 485 na mbuzi pamoja na kondoo 965 wanaodaiwa kuharibu zaidi ya EKARI 1800 za ngano na maharage wilayani humo. Wakulima wilayani humo wamesema kwamba wanalazimika kulala mashambani na wakati mwingine kuuza mazao yakiwa mabichi kuhofia uharibifu na uvamizi wa wafugaji ambao umekuwa unatokea mara kwa mara. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.